Wundanyi-Mbale katika kaunti ya Taita Taveta vimeendelea kuwezeshwa na hundi la kuendeleza miradi yao ya kimaendeleo kupitia uongozi wa mwakilishi wa wadi wao Jimmy Mwamidi. Mwamidi amewaleta pamoja viongozi wa vijiji hivyo ili kupata elimu ya matumizi ya pesa katika hafla iliyohudhuriwa na gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Kuboresha miradi kule mashinani, wadi ya Wundanyi-Mbale imeweza kupewa fedha na mwakilishi wa wadi hiyo ili kuweza kujiinua. Tutakuwa tunapata kusikia kauli zao, ambapo tulikuwa tumeungana na viongozi wa vijiji 61 katika wadi hiyo wakiwa wakipewa mafunzo ya jinsi ya kutumia hela hizo ambazo wamekuwa wakipata kila mwaka. Tupate kauli zao.
Kusema kweli, Mheshimiwa Jimmy ametufanyia mambo makubwa. Kwanza ametupatia hiyo 30,000, wengine tukachukua miche, mbegu ya miche tukapandikiza, na hata sasa tuko nazo kwa nasari zetu. Alafu pili akakuja akatupatia 50,000. Sasa hii tunataka tupatiwe 100,000, ambapo hizo 100,000 tumeona sisi kama wanakijiji cha Mkororo vile tunapata shida na matenti, tununue tenti yetu.
Tumeenda nao safari polepole. Mwaka wa kwanza tukawapatia token ya 30,000 each village ili kuwawezesha kuanza kujielimisha jinsi ya kutumia hela, kuwekeza hela na kuchagua miradi wakiwa wako na pesa. Mwaka wa pili tukapatia 50,000 mahali wanataka kutengeneza, kama ni barabara, kama ni mfereji ya maji, wanajinunulia kusambaza. Sana sana wao wananunua mfereji ya maji ya kusambaza kwa nyumba 10. Wakati mimi pamoja na serikali kuu ya kaunti tunang'ang'ana kuweka bomba la maji ambalo litapitisha kutoka village moja mpaka nyingine kwa wingi, alafu hizi hela wazitumie kusambaza kwa nyumba 10. Pia tumewekeza katika miradi ya kitega uchumi ya tree nurseries, tumewekeza pia kwa miradi ya nyuki ambayo ndio maana wananiita jeshi la mizinga, mazingira na maendeleo. Katika hiyo bracket ya jeshi la mizinga, mazingira na maendeleo, ndio tunajaribu kupanua upana wote wa development kwa jamii.
Na yale mapendekezo yao ambao wanayotaka tunashukuru. Sasa kama serikali ya gatuzi tumeweza kuwawezesha hawa wanavijiji katika kule mashinani. Na katika hii mwaka wa fedha ambao unaendelea, tunaona mapendekezo mengi ya wananchi wamesema wanayataka haya.
Mmeona tangu niingie uongozini, mimi nafanya kazi na wabunge wa majimbo. Manake tukifanya kazi sote kwa pamoja ndio maendeleo yataonekana. Hata juzi ndio nilikuwa naelezeni jamani, lakini kwa nini hizi mambo za siasa tunaanzaga mapema sana? Na huu ndio wakati mbichi wa kufanya maendeleo.
Ndizo kauli zao kuhusiana na swala zima la kuwezeshwa, na sasa kilichosalia ni wao kuendelea kuboresha miradi zile ambao wanaanzisha ili kuendelea kuinua maisha ya familia zao. Nikiripotia TV47 kutoka Wundanyi, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Julius Mariki Mwakiwo kwa taarifa hiyo. Bila shaka imekatika.